Maarifa, of course, Maarifa, karibu sana kwenye studio za Times FM kutoka Manzese Music.
Asante sana bwana. Oi, Manzese Music baby, MMB, Mwenyezi Mungu Baba.
Au sio Diki?
Yes.
By the way, ngoma yako kali sana, lakini kabla tujazungumza mengi, nimeliona hili nianze nalo kwa sababu ngoma yako haipo kwenye account ya YouTube ambao unamiliki wewe labda, na ipo kwenye account ya Dogo Janja.
Asante.
Hebu tu clarify hili kwanza, kwa sababu siku hizi YouTube watu wanaingiza hela.
Ni kweli. Unajua kimsingi kwanza kile kitu hakikutokea kama ajali, umefahamu vizuri. Lakini kwa mfano mimi kabla ya kuwa niko chini ya MMB kwa maana ya Manzese Music, ni mtu ambaye nilikuwa napiga mitikasi yangu mimi mwenyewe, umefahamu vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nishatoa sana vibao bubu, unajua zile yani ngoma fulani zinaitwa Facebook FM, unajua.
Vibao Hatari sana.
Kwa hiyo sasa tulipokuwa tunafikiria kwamba tumefika wakati tunafanya kazi na kampuni kwa maana ya MMB. Sasa ulifika wakati ambao ilikuwa inaonekana Maarifa inabidi afike kwa watu wengi, sijui umefahamu vizuri.
Yeah, baba.
Ili afike kwa watu wengi lazima tupitie njia ambayo kweli nao watu, umefahamu vizuri. Kwa hiyo lengo la kwanza ilikuwa tumeweka kwenye YouTube channel ya Dogo Janja. Kwa sababu gani? Janja ni miongoni mwa channel yake, ni miongoni mwa channel zenye subscribers wengi hapa Tanzania, umefahamu vizuri. Kwa hiyo tukawa tuna uhakika tukiweka wimbo kwenye channel yake, maana yake tutaweza kuwafikia watu wengi zaidi, watu ambao watamjua Maarifa, ili wakati tutakapokuja na project nyingine tukisema sasa mnabidi mkasubscribe kwenye YouTube channel ya Maarifa mwenyewe, watu watakuwa tayari wana habari za Maarifa. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa wao kufanya hicho kitu kuliko tungeanzia kwangu, ingekuwa ni ngumu kwa sababu inabidi washawishi kwanza watu wamjue Maarifa, alafu ndo wafuate vitu vyake. Umefahamu vizuri. Kwa hiyo tuliamini kwa kuweka pale itakuwa ni rahisi watu kumjua, then tukiwaambia mumfuate itakuwa ni kitu rahisi zaidi. Yeah.
Mimi ninavyofahamu Madee ni moja kati ya manguli wa muziki Tanzania.
Ni kweli kabisa.
Sasa ukinielezea labda kwa kifupi tu ilikuwaje kukutana na huyu jamaa, kwa sababu ameshafanya hits nyingi, amekutana na wasanii wengi wakubwa na wachanga pia, mpaka kukuchukua wewe ilikuwaje? Ni story fulani very interesting sana, kwa sababu jamaa anaujua muziki na ukiona mmemchagua mwanamuziki kuwepo chini yake, basi kuna jambo labda. Ilikuwaje kukutana na Madee mpaka sasa hivi yuko Manzese Music?
Kiukweli kwanza mpaka yani mimi tangu nafahamiana na Madee mpaka kufikia leo tunafanya kazi pamoja ni miaka mitatu.
Miaka 3.
Miaka mitatu yani imepita hapo katikati. Ni kitu ambacho unajua mimi bwana ni siwezagi kumwambia mambo yangu kila mtu. Ndio maana nilikuwa na nyamaza, watu wanaona tunafanya vitu akahisi kama vitu viko smooth kabisa, lakini kiukweli kulikuwa na vitu vingi sana hapo katikati. Kwa mfano mimi nikutana na Madee kwenye group la WhatsApp tu. Can you imagine? Unajua zile kwamba kwenye group la mashabiki wa Arsenal, na nilienda mule kwa sababu gani?
Man.
Tulikuwa tunapiga story na wana, si unajua zile kwamba story za hapa na pale na nini. Wana wananiambia, unajua bwana kuna group bwana tuko mashabiki wa Arsenal wengi sana humo. Hadi Madee yupo. Sasa mimi ndo napambana zile kutafuta nafasi, si unajua?
Yes.
Nikamwambia Madee yupo humo. Basi naomba uniadd bwana kwenye group. Umefahamu? Kwa ukweli jamaa wakaniadd pale. Kwa mimi niko kwenye group sawa, ni shabiki wa Arsenal, at the same time mimi niko target yangu ni kukutana na Madee, si unajua zile.
Na Madee.
Kwa kweli stories za hapa na pale na nini, nikawa namsoma kwamba bro anaingilika. Ikanichukua kama miezi miwili ama mitatu hivi. Baadaye nikawa nimetoa wimbo nilitoa unaitwa Maarifa ya Maarifa, nilifanyaga na Bright ule wimbo. Kwa kweli nikamtumia hiyo siku wimbo wangu kwamba bro bwana mimi naitwa Maarifa, nimepata namba yako kwenye group la mashabiki wa Arsenal, lakini mimi kwetu ni Kibaha bwana. Nikamwelezea vitu kama hivyo. Akasikiliza ule wimbo akaniambia hii kali. Lakini sasa unajua kuna wakati fulani hivi unaweza ukaambiwa kwamba unachokifanya ni kitu kizuri ili uendelee kufanya. Unajua, yani watu wanakutia moyo, lakini kuna wakati unakuwa kweli unafanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naamini nilikuwa nishafikia ule wakati ambao kweli nafanya kitu kizuri. Kwa hiyo walivyoniambia kuwa ngoma yako kali haikuwa story mpya kwangu. Si unajua? Nikamwambia tu asante, ila kama kuna chochote cha kusaidia mimi niko tayari.
Najiamini.
Akasema poa, ila ngoma yako kali. Baadaye usiku akarudi tena akaniambia una ngoma nyingine, wakati huo nilikuwa sijarekodi wimbo mwingine. Nikamwambia hapana. Akasema basi tuendelee kuwasiliana. Kweli kwa baada ya pale tukawa tunawasiliana, unajua zile unamuonesha nia ya dhati, yani unajua zile kwamba bro mimi kweli nahitaji kufanya kazi na vitu kama hivyo. Kweli tukawa tunaendelea kuwasiliana, ananishauri baadhi ya vitu na mambo kama hayo. Ukafika wakati tukawa tuko karibu zaidi, nikawa sana jaribu kushare naye baadhi ya vitu, lakini hiyo story ni fupi unaona, lakini hiyo ilikuwa ishapita mwaka, unajua zile. Kweli vitu vingi vikatokea.
Bwana.
Sasa siku hiyo katika story za hapa na pale akawa ameniuliza, sasa tushakuwa karibu kiasi. Akaniuliza, kwani wewe ukiwa unakuja Dar huwa unadondosha wapi? Unajua zile giza likiingia mdogo wangu huwa unalala wapi kwani? Sasa alistaajabu kwa sababu unajua hapo tushawasiliana kama mwaka na nusu na vitu kama hivyo. Alafu mimi nakuja kumwambia kwamba mimi kaka, zile mitikasi zote unazoziona nikidondoka town, mimi huwa sina sehemu ya kulala. Yaani mimi huwa aidha nidondoshe studio au nidondoshe kwa mwana, unajua zile, au sometime inabidi nitembee usiku mkubwa na vitu kama hivyo, kwa sababu sina sehemu ambayo ya uhakika eti lazima nitaenda kulala hapa.
Maalum ya kulala.
Da, ile story ikawa imemgusa sana, nikamkazia nikamwambia kama inawezekana Naomba basi nikiwa nadondoka town kwenye mitikasi yangu, mimi niwe naangusha tu kwako, naendelea mitikasi yangu, vitu vinaendelea. Akasema poa basi, wewe ukiwa na ratiba ni ya kuja town, wewe unakuja kwa sababu gani?
Sasa.
Unajua ilivyo katika maisha, ukiwa na tatizo ukapata mtu sahihi wa kumweleza, unaondoa lile tatizo. Ukikosea mtu unazalisha tatizo jingine. So unajua zile. Kwa mimi nilikuwa naogopa kumwambia matatizo yangu kila mtu, kwa sababu mwingine anaweza akaenda kusema tena pembeni, kwa hiyo ukawa unazidi kuwa katika wakati mgumu.
Ongeza stress.
Unajua zile. Sababu nakumbuka katika mitikasi yangu kuna day moja bwana.
Nipe mzee.
Toka kuchana, si unajua zile nimedondoka zangu town nini naenda kuchana. Kweli nimechana nini fresh. Sasa kwa utaratibu ilikuwa ni kuna mwanangu najua nikimuibukia nitaangusha. Si unajua zile. Yani zile, kwamba saizi ni sijui pa kulala wapi, studio labda washafunga. Nikimdondokea mwanangu fulani kimpango wote, mimi nitalala tu.
Nitalala.
He, kweli mwanangu. Kwa kawaida ukifika unafungua mlango unaingia ndani unalala. Sasa siku hiyo chumba kama 9 hivi usiku nimefika na nini, nabisha mlango pale, si unajua zile hodi nini. Oi oi, mzazi vipi? Mwana katoa kichwa nje. Wewe mwanangu nina mchumba.
Ah, hustling hizo. Naam.
Sasa unafanyaje?
Bwana.
Utamwambia mwana akachukue room somewhere?
Haiwezi.
Haiwezekani. Kwa hiyo inabidi wewe ndio ujiongeze. Nikamwambia basi mwanangu sio mchongo. Mimi naomba tushika begi langu hili zama nalo ndani. Mimi naangusha hapa hapa nje afu chumba cha uani. Kwa hiyo nililala mlangoni kwa mwana yani mpaka asubuhi. Mimi kulifika kama saa 12 fulani nikaomba begi langu kibati Kibaha. Lakini vitu vyote hivyo watu hawajui.
Hawajui hustling
Umefahamu? Yani mimi ndo nilikuwa najua napitia vitu gani, umefahamu vizuri?
bwana.
Kweli
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwa sababu nilipokuwa kuna kwenye open mic huko ni kucheck kwenye freestyle battles.
sasa si unajua nilikuwa mtu fulani hivi, mimi sikuwa kwa mfano wakati ule, si siku hizi nakula vyuti na nini. Ila wakati ule nilikuwa mtu fulani hivi na pullover mbili tu.
Naona vyote. Bwana.
Umefahamu vizuri? Yaani na pullover hizo mbili.
Kwa sometimes utapicha Instagram inabidi upige fua wazi.
Yes, yani na pullover zangu mbili mpaka nilikuwa nikienda wanasema ule mwana mwenye pullover hajaibuka leo, unajua zile.
Bwana.
Yani mwana fulani mwenye pullover hajaibuka. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu fulani napitia wakati mgumu, lakini sikuwa tayari kushare matatizo yangu na kila mtu. Umefahamu vizuri?
Maarifa Big Thinker, uliona nini kwa Madee paka ukakoma naye hivyo kwenye group la WhatsApp huko kuna FDQ ambao ushakutana naye nyuma? Ilikuwaje paka ukaona huyu bro anaweza kanisaidia mimi? Hiyo trust ya kumwamini kiasi hicho Madee ilikuwaje labda? Uliwaza nini?
Speaking about Fid Q kwanza, Fid ni miongoni mwa mtu ambaye amenisaidia kujenga imani kwa watu. Unajua katika maisha bro ilivyo, kwa mfano kuna mtu anaweza akaamini wewe ni mtangazaji hodari sana kwa sababu fulani amesema, kwa sababu yeye anamuamini sana huyo mtu.
Fulani. Sawa, zipo.
Umefahamu vizuri? Afu baadaye akakupa wewe nafasi ili wewe uthibitishie umma ule ubora wako. Kwa hiyo Fid kwangu mimi ni miongoni mwa watu ambao walisaidia kutengeneza imani yangu mimi kwa watu wengine. Unajua Fid akisema kwamba nimekutana na mchanaji anaitwa Maarifa ni mkali, kila mtu anastuka kwamba Maarifa atakuwa nani mpaka Fid kakubali. So unajua, kwa hiyo Fid alisaidia sana kwa kiasi kikubwa sana ninaamini. Lakini pia nikizungumzia kuhusu Madee, unajua Madee ni mtu ambaye alishaonesha mfano. Ukiangalia kati ya mwaka aidha 2008 au 2009 alikuwa amemleta Dogo Janja kwenye game. Kwa hiyo ni mtu ambaye alishathubutu kuleta mtu, na mimi nikaona kabisa kama yule bro aliweza kumsaidia fulani, ninaamini kwa moyo ule ule anaweza akanisaidia na mimi. Na kweli vilipita vitu vingi hapo katikati, unajua zile baada ya hizo kukubali kwamba basi ukiona unakuja town na mitikasi yako uwe unadondoka kwangu unalala na vitu kama hivi kweli. Sasa nikawa labda na mtikasi, labda tuchukue mfano Alhamis, namcheki bro, mimi leo bana ndo vile bana nakuja town na mitikasi yangu sehemu fulani usiku nitakuja. Poa basi utakuja. Kwa nitakuwepo na Ijumaa. Poa basi hamna noma. Kweli nakuwepo zile siku mbili. Lakini sasa unajua kufanya kazi na mtu inabidi ujiridhishe kwenye vitu vingi. Unaweza kukuta una kipaji kikubwa lakini tabia yako ni mbaya.
Very true.
Kwa hiyo lazima umuoneshie mtu upande wako wa pili ili kumshawishi. Mimi nilichokuwa nakifanya sasa, first na mitikasi siku mbili town. Zile siku mbili zikiisha najiongezea mchongo hata kama sina mchongo town. Naambia tu da bro, unajua kuna mitikasi mingine naifukuzia bwana kama wiki mbili hivi, basi naomba nivumilie. Sema hamna noma, weka tu. Lengo langu lilikuwa nini? Sio kumsumbua, ila ni tuishi pamoja ili anione yani kwamba dogo mbali na kipaji alichonacho, lakini kumbe katika tabia yake iko hivi hivi na hivi. Na kweli mimi nimekaa na Madee takriban mwaka mmoja na nusu hivi nyumbani kwake mpaka ninahamia kwa Dogo Janja, tunaanza kukaa sana Janja na vitu kama hivi.
Ah, sawa sawa.
Yeah.
Maarifa the Big Thinker tunajaribu kupiga naye story. Ni jamaa ambaye kwa namna moja hivi amepambana sana na story yake ni very interesting. Umesikia hapo stories kutoka Kibaha, kulala sehemu ambayo nje tu kwenye mlango wa mchizi, sweater pullover mbili.
Mzee, mwana fulani yule mwana na pullover zake hajaibuka leo. Naambia nipo wanangu leo nimevaa t-shirt bwana.
Bwana.
Naambia zile.
Maarifa the Big Thinker, tuzungumze kidogo kuhusiana na jina lako.
Oi. Mimi Maarifa ni jina ambalo sijapewa na mtu kwanza. Ni jina ambalo nimejipa mimi mwenyewe. Na kwa sababu gani? Mimi kuwa na wakati naanza kufanya game, yani ile saa nataka kweli nifanye muziki, nilikuwa nataka nijipe jina ambalo litani shape. Umeelewa vizuri kwamba Mfano labda ningejiita mchinjaji, basi ingekuwa ni ghafla natembea na visu, unajua zile. Kwa hiyo nilitaka niwe Maarifa ili nijitengeneze katika hiyo njia, na ndio maana inawezekana sio watu wote, lakini watu wengi ambao tumepata aidha kufanya mahojiano au kusikiliza kazi zangu au wakisikia nikichana wanakiri ujamaa kweli ni Maarifa, unajua zile.
Ana maarifa.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nilihitaji kiwe hivi, yani kwamba niwe na jina ambalo litani shape, kwa sababu mimi unajua natokea katika familia fulani hivi ambayo unaweza ukaruhusiwa kufanya kitu chochote, lakini kuna mipaka. Kwa hiyo sikuhitaji niwe mtu ambaye sanaa yangu inaweza ikafanya nyumbani wajue huyu jamaa kabadilika. Kwa sababu mimi nimefanya muziki miaka 4 nyumbani hawajui.
Bwana we.
Yaani kabisa natoka nafanya interview, nakuja hapa Times, naenda kwingineko nafanya interview, nyumbani hawajui kabisa kama huyu mwanetu ni msanii.
Watu hawaelewi nyumbani. Turudi kwa Madee kidogo, ambaye ni meneja wako ambaye anakusaidia kupush kazi zako.
Yeah.
Hip Hop Ayuzi ni moja kati ya kibao ambacho kimetoka kwa jamaa, alafu wewe pia unafanya hip hop na show ambayo sasa hivi unaisikiliza wana ni Hip Hop Top 10.
Na yeye amepost Instagram kwamba watu wasikilize Hip Hop Top 10.
Sasa ndo tuzungumze hilo swala kwanza hapo kwenye Hip Hop Ayuzi. Kauli ya Madee ina click vipi kichwani kwako, na hukupata wasiwasi labda kumfuata mchizi ambaye anakuambia hip hop haiuzi, na unajua sasa alishatoa kibao kama hicho? Babu Tale ambaye alikuwepo Tip Top Connection, naye ni moja kati ya watu ambao sema kwamba kidogo michano na wasiwasi nayo, ndio maana kama Janja kambadilisha yeye au?
Hapana, Janja hakubadilishwa na mtu. Unajua bana ilivyo kwangu mimi, kitu ambacho hakiwezi kubadilika kwanza ni mabadiliko yenyewe, kwa maana lazima yatokee. Umefahamu vizuri, tulianza watoto, tunakuwa, tunakuja, tunakufa, umefahamu vizuri, watu wengine wanazaliwa. Kwa hiyo mabadiliko ni kitu ambacho hakiepukiki. Aidha utashauriwa na mtu au wewe mwenyewe utaona kuwa kuna haja ya kufanya mabadiliko. Lakini pia kwangu kubadilisha aina ya mitambao au mziki unaofanya sio tatizo, isipokuwa katika hiko unachobadilika basi uende ukafiti. Ipo mifano, kuna watu walikuwa wanaimba wakaamua kuchana wakafiti, kuna watu ambao walikuwa wanaimba wakaamua kuchana wakazingua, kuna watu walikuwa wanachana wakaamua kuimba wakafiti, kuna watu walikuwa wanachana wakaamua kuimba wakazingua. Lakini tukija katika kauli ya hip hop use, unaweza ujue ukajiuliza tu swali la kawaida. Yeye alisema hip hop use katika wimbo ambao pia yeye mwenyewe amechana. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo unachojaribu kugundua kwa akili yangu mimi ni kwamba katika kila fursa bro kuna tatizo, na katika kila tatizo kuna fursa. Kutokana na tatizo la hip hop kuto kuuza bongo, yeye akaona kuwa ni fursa, akatengeneza wimbo na mambo mengine yakaenda. Lakini kupitia huo wimbo ambao unaonekana kuwa ni tatizo, yeye kusema hip hop use, mimi nilitumia kama fursa ambayo ni funzo kwamba yeye amesema hip hop use kwa sababu gani. Ukisikiliza wimbo kuna sehemu anasema mkoa chacha mvumi na bado mnaleta uhasama, kwa alikuwa anasisitiza umoja. Simeelewa vizuri.
Sawa sawa.
Kuna sehemu anasema mziki wenyewe wa kishamba wimbi mpaka ushike panga. Kwa hiyo ni kweli kuna wana walikuwa wakipanda stage kama vitani. Kwa hiyo vitu vyote hivyo unakuja kugundua, kumbe alisema yuzi kwa sababu hizi. Maana yake nikifanya kinyume na hizi sababu hip hop inaweza ikauza. Na ndio maana mimi nimefanya na ameshawishika kuona kwamba natakiwa nifanye kazi na huyu mtoto.
Safi kabisa. Hip Hop Rap Top 10, niko na Maarifa Big Thinker na yapata Maarifa kutoka kwenye majibu yake.
Oi.
Unasikia kabisa jinsi anavyokujibu kweli, unaona na unagundua jamaa ana maarifa. Sasa hivi ni saa 4 dakika 56.
Yes, yes.
Naomba nifanye jambo moja afu tukibiduka tuchane kidogo na Maarifa tuweze kumalizana naye. Ana kwaju mpya kabisa, tutakuja kusikiliza hapa hapa kwenye Hip Hop Rap Top 10. Shabo Jene Sanga Rakin na Mamen DJ Poison.
Uchebe.
Hakuna kitu ambayo inaweza kuharibikaga humu ndani ya mbanyu. Stick around au vipi dingi? DJ Poison anagonga ngoma mbili tatu tu afu tunabiduka na kumalizana na Maarifa Big Thinker. Ziko story kama 5 6 hivi bado anatakiwa azijibu vizuri kabisa, adadavue, atuelezee na alafa zako kiukweli kabisa naziona, na hizi wacha nije nisome baada ya dakika 2-3 hivi.